Hawa si wanadamu wenzako? Sio ni jirani? Yes. Hata wakiuliza kuhusu tu jirani, nilikuwa mgonjwa, hukuja kunitazama. Nilikuwa prison, Yesu alikuwa mwizi. Lakini wezi walio kule ndani si ni wa Yesu? Yes, he's in them, he created them. So tusipofanya mema kuwa chumvi kwa jirani, hata mbinguni forget. Na kwa uhakika, wachana na mambo ya mbinguni kule tutaenda huko baadaye. Mbinguni yetu inaanzia wapi? Hebu niambie, usipoishi vizuri na jirani, hata wewe mwenyewe utapata amani? Huwezi. So let us begin our mbinguni here. Kwa kuchonga na kung'oa, kung'oa macho, kuchonga miguu na mikono. Tuweke mtazamo vile inavyofaa, heshima pale inapofaa, na uone maisha yatakuwa rahisi kwako na kwangu. Katika maisha, the most important thing si vile mtu anakufanyia, anakutendea, ni yale wewe mwenyewe. That is the important thing. Usiangalie mtu atakufanyia nini. Wewe muonyeshe upendo, mtendee mema, tenda wema.
Nenda sawa.
About vile atakufanyia, hizo ni shida zake. Hizo ni shida zake. Kama kuna kitu kimoja kinanisaidia na kinanipendeza ni mtu muovu. Mtu muovu kuishi naye ni rahisi sana, na kumweza katika mchezo wake ni rahisi sana. Condition ni moja, wewe usiwe muovu kama yeye. Just that. Uwe mwema. Nakwambia hata akiwa muovu na kuchimbie shimo, aone umeanguka, alafu mwisho umetokea kama mushroom. Mwanzo wa mateso yake unaanza. Mwanzo wa mateso yake unaanza. Anajaribu kukata kama blue gum, unakatwa, mwisho tena unatokea. Do you know yeye anateseka? Kwani atakukata mpaka lini? Si atachoka? Eh? Ndio anakukata, unatokea tena. Anakukata, unatokea even stronger. Kama napier grass. Sasa umemweza na umfanyie madharau, huyo umemweza. Hata siku ile atajifanya mzuri aje kwako. Moyoni mwake unadhani ako na amani? Hana amani. Na hilo tutaweza tu if only utakubali kukata na kung'oa uovu na mtindo mbaya ulionawe. Kuwa na mtazamo mzuri kwa kutopuuza neema na baraka za Mungu, kutopuuza opportunities ambazo Mungu ametupa, kutopoteza wakati au nafasi ambazo Mungu ametupatia. Jirekebishe for your own good. Na once umejirekebisha, hata kwa watu walio karibu nawe washapata somo, ushahubiri kwao. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu tufanye hiyo jitihada ya kubaki number one. Tuko number one.